Ni zaidi ya wiki mbili tangu virusi vya korona rasmi kabisa kuingia nchini Tanzania. Kwa East Africa vilianza kuingia Kenya, vilivyotoka Kenya baadaye vikaingia Tanzania na baadaye kumalizika na Uganda. Mpaka sasa hivi nchini Kenya kuna kesi za virusi vya maambukizi ya korona. Zaidi ya watu 50 wana maambukizi ya virusi vya korona, hapo ni kwa Kenya, lakini kwa Tanzania ni watu 19 tayari wana maambukizi ya virusi vya korona mpaka siku ya leo ya tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kuna hatua mbalimbali ambazo tayari zimechukuliwa kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa nchini Kenya hairuhusiwi kutembea ikishaingia mida ya saa 1 jioni, hauruhusiwi kukutwa nje ikishaingia mida hiyo. Lakini pia kwa nchini Uganda kuna hatua mbalimbali ambazo tayari zimechukuliwa mpaka siku ya leo. Hatua ya kwanza, usafiri wa umma tayari umezuiliwa nchini Uganda, lakini pia vile vile usafiri wa magari binafsi umezuiliwa nchini Uganda. Na nchini Tanzania hatua ambayo tayari imechukuliwa mpaka leo, hatua ya kwanza kabisa, vyuo pamoja na shule mbalimbali nchini Tanzania tayari zimefungwa kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Lakini leo hii tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020 asubuhi kabisa kuna taarifa mpya kabisa ambayo tumeipata kutokana na kifo cha kwanza cha mgonjwa wa korona nchini Tanzania. Hii hapa ni barua moja kwa moja kutoka kwa Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee pamoja na Watoto. Taarifa kwa umma. Ninasikitika kutangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19, ambukizo la virusi vya korona hapa nchini kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 31 Machi 2020 katika kituo cha matibabu ya wagonjwa wa korona kilichopo Mloganzila, Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 ambaye pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na tunatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Hadi kufikia leo asubuhi tarehe 31 Machi 2020, jumla ya watu waliopata maambukizi ya korona nchini ni zaidi ya watu 19. Aliyepona ni mmoja na kifo ni kimoja. Hayo maneno yote yamepata kuandikwa na Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Ummy Mwalimu. Hivyo basi, hiyo ni taarifa ya kwanza kabisa ya kifo cha mgonjwa wa korona nchini Tanzania. Lakini duniani, nchi ya Marekani ni zaidi ya vifo vya watu 3,000 tayari wamefariki kwa virusi vya korona. Na siku ya jana kuna mchekeshaji wa Japani mkubwa kabisa pia alipata kufariki kutokana na virusi hivyo hivyo vya korona. Na ili uweze kujikinga na virusi vya korona, basi ni muhimu zaidi kwa wewe kunawa mikono mara kwa mara, lakini pia kujiepusha na mikusanyiko ya watu wengi. Asante sana mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stories pamoja na updates za kila siku. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema.